Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Bwana asifiwe. Sauti yenu iko chini sana, mnaweza sema amen kubwa kuliko hiyo. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Amen. Mungu awabariki sana wale ambao wameingia katika ibada ya leo na wale pia ambao wako nyumbani. Mungu awabariki sana kwa kutazama injili hii ya baraka inaitwa Angel Prophet Samuel the Second, na mimi nimetumwa tu kukupea sherehe moja kwa maisha yako, kukubadilishia maisha ama kukufungia mapepo za umaskini katika maisha yako. Wewe mwenye utaamini peke yako, wewe ndio uko na hii chance ya hii sherehe. Na ninataka leo niongee kuhusu hiyo sherehe nimeanzia, kwa sababu katika hii maandiko ninapoisoma inaniambia kuna siku watu wakaitiwa sherehe, na walipoitiwa sherehe watu wale wakakataa kwenda katika sherehe. Na walipokataa kwenda katika sherehe, yule jamaa kwa sababu alikuwa amechinja, amepika pilau, amefanya mambo mazuri, ametengeneza sherehe nzuri, akaamua kuita watu ambao ni watu wa kawaida kawaida, ambao wanaonekana ni kama chokora, watu wa kawaida, watu ambao maisha yao ni mbaya.
Oh yes.
Akawaita wakakuja, wakasherehekea ile chakula, wakakula, wakashiba na wakaenjoy sana.
Yes.
Hivyo hivyo pia kwa ufalme wa Mungu kuna mambo kama hiyo ina happen. Mimi Angel Prophet Samuel the Second nimetumwa kubariki wateule wa Mungu ambao wataamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu. Ukiamini kwamba nimebeba baraka zako ambazo nikikunenea zitakufuata, zitakufuata.
Oh yes.
Lakini kama hautaamini ukatae, utakaa na shida zako na umasikini wako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Mimi mission yangu hata sio kukuhubiria, mission yangu ni kukubariki peke yake.
Amen. Yes.
Wewe mwenye uko nyumbani, wewe mwenye uko kanisani, wewe unayesikia sauti hii, kwa sababu kuna spika mingi katika ghorofa hii ya The White Rock, kuna sauti inapeleka sauti mbali. Wewe unayesikia sauti hii, lakini wenye wanasikia sauti hii wanafaa wakuje, sio kukaa pale nyumbani. Kama kuna mtu ako karibu hapa anafaa kuje. Hata wewe uko katika mtandao na unajua wewe uko mjini Eldoret, Langas, kama unaamini kwamba kuna baraka nimebeba yako na kwamba umeamini, Angel Prophet Samuel the Second ni malaika ambaye ametumwa kukubariki, na uamini hivyo, ukikuja utabarikiwa.
Yes.
Na pia ukiamini katika hiyo video, uamini na usadiki kile ambacho nimesema, utabarikiwa. Amen.
Amen.
Nimekuwa nikiambia watu kwamba nimetumwa ili wabariki wateule wa Mungu. Kuna wenye wameamini na ninajua very soon wanaenda kuona mambo makubwa sana katika maisha yao. Wanaenda kuona mambo makubwa katika maisha yao. Nikakutolea hadithi kunihusu mimi. Ndio Mungu alitupa katika hii mission, ilibidi tukuwe na makubaliano. Nilimwambia Jehova, unataka kunituma ili nibariki watu wako, mimi mwenyewe nibariki, nitendee mambo ya ajabu, nifanye milionea. Ninapoambia watu unaenda kuwafanya mamilionea kupitia ufalme wako, waamini, kwa sababu mimi tayari niko mimi na Mungu penye ninaongea na wewe hivi, mambo amenitendea, ukiweza yajua, unaweza penda huyo Mungu sana.
Yes.
Na bado ninakungoja kwa mambo makubwa. Na hii sherehe kama watu waliitiwa wakakosa kukuja, hiyo ina maana hata mwenye kutengeneza sherehe alikuwa excess kuliko venye alifaa kule.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Unajua, kama nitakutabiria baraka kwa maisha yako uikatae, utajiri ambao niko nao kama mimi ni milionea, sio maajabu nipate very soon nikiwa bilionea. Kwa nini? Kama wewe hautaki kuona nataka ipelekwe wapi, itabidi nikuwe excess, nikuwe zaidi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kama unataka tugawane hii baraka ya Mungu, kwa sababu baraka ya Mungu nakwambia ni kama ndovu kubwa ishikwe ama wanakijiji waishike ama waimalize waweze kuiua. Nyama ya ndovu nasikia inakuwa tamu sana. Wale watu wale ambao wamefaulu kuua ile ndovu hawawezi imaliza wakiwa peke yao. Inabidi unapata mtu amebeba nyama na gunia mzima anapeleka kwake, alafu anaambia jirani yake, wewe usikimbie mahali fulani na kuna nyama mingi sana, kwa sababu hata ile nyama ukiibeba yote uiweke kwako hautaimaliza. Hiyo nyama itaozea kwako. Hawezi beba ndovu mzima, na mostly watu wengi hawana friji. Afadhali Angel ako na friji kwake, anaweza weka nyama kiasi ikae hapo hata miezi 2. Wewe pengine Hauna friji. Sasa kama huna friji, hakuna venye utabeba nyama ambayo inatoshana na ng'ombe ambayo umeikata kwa ndovu, alafu tudanganye unaenda kukula yote. Hiyo ni uongo, hiyo nyama yote inaenda kuoza.
Yes.
Yeah. Hiyo ndio sababu ambayo imefanya nikuje nikuletee hii baraka. Hii baraka ambayo Mungu alinibariki nayo na akanifanya kuwa milionea. Hiyo ndio nataka wewe pia nikusukumie nikugaie, kwa sababu hata nikikataa kukuitia nikugaie, sitaimaliza peke yangu.
Yes.
Sitaimaliza peke yangu, kwa sababu Mungu hawezi kama sio bilionea, ni zaidi ya bilionea, ni trilionea, hata ni zaidi ya trilionea, sijui ingine itakuwa namna gani. Amen.
Yes.
Na kama sasa amenipea mabilioni, ni kumaanisha bado kuna mabilioni.
Yes.
Ni kumaanisha kama amenipa mabilioni mimi, ni kumaanisha bado kuna matrilioni. Sasa hiyo ni kumaanisha siwezi maliza zile baraka. Na that's why Mungu aliamua kunipea mission moja na akaniambia, Angel Prophet Samuel the Second ninakutuma, mission ni moja, bariki watu wangu watakao kuamini kwamba niko ndani yako, kwamba nimetuma malaika wangu ndani yako ili abariki watu wako, ili abariki watu wangu.
Amen. Oh yes.
Watakaye amini nitawabariki, lakini wakikataa, kama kawaida, utakaa umasikini wako huo tu.
Yes. Yes.
Ninakwambia mara nyingi, hata hiyo biashara yako sio mbaya, usidhanie inakuwa mbaya, usidhanie kwamba haiwezi kukutajirisha. Kitu ambacho kinakosa ni kitu kinaitwa favor ama kitu kinaitwa spirit ya utajiri ndani yake. Ikiingia, nikikuja nikunenea maneno ya baraka ndani ya maisha yako, nifunge mapepo, kwa sababu naenda kufunga mapepo zenye zimekuwa zikikushinda ama zenye zimekuwa zikifuatana na wewe za umasikini. Nikizifunga kutumia kama hii, unajua watu wanadhaniaga hii kama ni ya maridadi, hii kama sio ya maridadi, hii ni kama ya kufunga mapepo za umasikini zenye zinafuata maisha yako. Na ninakwambia hii kama huwa ninaifunga kwa anga tatu, na nikiifunga kwa anga tatu, watakao amini kwa maombi ambayo nitaomba ya kufunga zile mapepo ama zile umasikini kwa maisha yake, mwenye ataamini kubali ama ukatae, umasikini itakuwa nimeufunga kwa hizo anga tatu.
Amen. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Na ninakwambia hii kamba sio kucheza nayo. For example, nikifunga hiyo kwa anga tatu, wewe na wewe kwa bahati mbaya ukutane nayo ifungue kwa hizo anga tatu, fungue mara tatu, umasikini ya wale watu waliamini na umasikini ikatoka ndani yao, hiyo ndio itakufuata wewe mwenye umefungua hiyo kamba. Haitarudi kwa yule mwenye alikuwa zilikuwa zimetoka kwake, lakini wewe mwenye umefungua wewe ndio utakuwa na shida. Kumaanisha hii kamba, hata leo tulikuwa tunaongea na madam, nikimwambia hii kamba siiwekagi hivi hivi, ndio alikuwa ananiuliza ama wewe pia unafika mahali unaifungua. Nikamwambia siwezi jaribu, siwezi jaribu kwa sababu nikifungua hiyo ni hatari sana, kwa sababu maneno ambayo nilishaongea kuhusu hii kamba, ujue maneno hiyo iko na nguvu na tayari iko na agano. Jambo lolote linalosema limeingia katika agano. Ukiifungua, hata kama ni mimi nikiifungua, naweza anguka kama ghorofa kubwa ambayo unapataga imejengwa, ghorofa kubwa ikuje ibomoke.
Oh yes.
Amen. Kwa hivyo siwezi jaribu hata kuiweka na iweka nikiwa very very careful, kwa sababu ni hatari. Kwa hivyo madam usijali, madam alikuwa anasema alikuwa anadhania ati ninakujaga nayo, ninaenda nafungua alafu nakuja nayo Sunday. Hii kama siitumiagi mara ya pili. Nikiitumia naendaka naiweka kwa save yangu, kwa save ya Angel Prophet Samuel the Second, ku make sure kwamba hata watoto wala nani hawezi kukutana nayo kwa urahisi, kwa sababu hii kama ukifungua automatic zile mapepo zilikuwa zimefungwa za maskini hapa zinakufuata wewe mwenye umefungua. Hai, naona watu wamestuka.
Amen.
Naona watu wamestuka. Hivyo ndivyo hivyo. Iangalia vizuri, ni kamba ya bodi, ni kamba smart. Ninapoomba maombi ya mwisho, kwa sababu mimi hata sikaangi sana katika neno langu ama katika injili ya baraka ambayo nakuhubiria, huwa sikai sana. Within less than that minute nitakuwa nimemaliza injili. Ukitaka kuijua zaidi, enda katika YouTube utapata ile page ambayo inajiita Angel Prophet Samuel the Second. Utapata mahubiri ama utapata injili ambayo nimekuwa nikihubiri ya baraka, na utabarikiwa ukiamini hata katika ile mtandao wa Angel Prophet Samuel the Second, na pia kwa Facebook vile vile kwa Angel Prophet Samuel the Second. Amen.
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 Kwa hivyo wewe ambao uko pale nyumbani, ninataka kukufunza jambo moja kuhusu kutengeneza njia, kwa sababu Mungu atakujaje kwako kama hujamtengenezea njia. Mungu huwa hakuji kwa maisha ya mtu kwa lazima, anatakaga njia, na njia inataka kukufunza njia inatengenezwa namna gani? Njia ni kufanya ama kukaa kwenye Mungu anatakana, kwa sababu ndio Mungu akutendee mambo nikikutabiria, kwa sababu nitakutabiria pia, atataka kuangalia unaenenda namna gani. Ukikaa kwa njia nzuri, uanze kumtumikia Mungu, uanze kuweka imani kwamba kwa Mungu tu ndio tegemeo lako lote liko. Kama Lote kwa Mungu. Nikaambia Mungu, mimi bila wewe mimi ni bure. Wakati nilikuwa zero kabisa, Mungu akaangalia akaona bado namtegemea. Imani yangu ikawa nimeiweka imara. Hiyo ni sababu moja ya kutosha Mungu akubariki kukuwa na imani na kutengeneza njia zako na Mungu. Unajua kama saa hizi unaweza pata mtu yeye mpaka kanisani haendani. Kama for example saa hizi ukikuja makanisani unapata hazina watu, lakini ukienda kwa entertainment area unapata watu wamejaa. Hiyo inamaanisha watu wamemkataa Mungu. Hakuna venye utamkataa Mungu na unataka baraka zake. Na sasa inasemanga wale kwanza wako kanisani wapokee baraka, na wale ambao wanasimama na madhabahu ya Angel Prophet Samuel the Second na kuamini kwamba kuna Mungu yumo ndani yake, Mungu wa baraka, na malaika wa baraka yuko ndani yake. Hao watu ninawatakia sana Mungu awabadilishie maisha. Na wewe utakayeamini na kusimama na kusema kwamba Angel venye amesema, ninaamini kwamba atanifungia mapepo. Amini, na ikiwezekana endelea kufuata na ukuwe pia mmoja wetu kupitia hata hiyo mitandao, hata kama ni YouTube, hata kama ni Facebook. Wacha mtazame ile mahubiri na uamini neno ambalo ninalolipeana ni neno la kweli kwamba Mungu yupo ndani yangu, ametuma malaika wake ndani yangu ili nibariki wateule wake. Nikisema wateule wake inamaanisha mtu mwenye amekubali Mungu ndio tegemeo lake. Hiyo ndio maana ya mteule wa Mungu.
Amen.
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 Ibrahimu akawa mteule wa Mungu mpaka Mungu akamwita baba wa imani, ama saa hizi tunamuita baba wa imani kwa sababu aliamini na hakuwahi dhoofika katika imani yake. Alipoaminiwa ahadi za kupata mtoto, hakukufa moyo kusema nimezeeka ya kutosha, sitawahi pata tena sasa. Alizidi kuweka imani. Amen.
Amen.
Hata mtu alikuwa na wasiwasi ni bibi yake, kwa sababu hata baada ya malaika kumtabiria kama venye anaenda kukutabiria baraka kwa maisha yako, baada ya kutabiriwa, na hata sio bibi alikuwa anatabiriwa, ni mzee alikuwa anatabiriwa kwamba siku kama hii ya leo ambao umetukaribisha kwamba tumeenjoy kukula na kukunywa, siku kama hii tukirudi tutapata kuna mtoto kwa hii nyumba. Bibi akiwa huko jikoni, sijui chai sasa alikuwa anatayarisha ama ilikuwa ni nini, ama ilikuwa ni vyombo anaosha, kwa sababu wale watu walikuwa wamekula, wameshiba, wameenjoy kukula, walichinjiwa ng'ombe mzima, wanaume wawili wakiwa pamoja na Ibrahimu walikuwa watatu, na wale watu walikuwa wanakula. Malaika usicheze na wao, wakiamua kukula wanaweza kula. Walikula ng'ombe mzima wakiwa peke yao, wakaenjoy sana, wakafurahia sana. Amen.
Amen.
Na walipofurahia wakaona ukarimu wenye uko na huyu mzee, wakawacha baraka na wakamtabiria kama venye leo hii naenda kukutabiria wewe utakayeamini neno ambalo limewekwa ndani yangu la baraka.
Yes.
Wakamwambia, tutakapokuja mahali hapa mwakani tutapata kuna mtoto katika hii nyumba. Bibi akiwa jikoni alicheka kwanza.
Yes.
Alipocheka malaika, kwa sababu wako na masikio kama wewe, wakasikia yule mama amecheka, wakauliza, wewe Sara, ni kucheka unacheka? Lakini Sara kwa bahati ni kama alijua ni hatari, chenye alifanya alijua ni kama hakikufaa. Akaruka akawaambia, hapana, nilikuwa tu nikukohoa kidogo, ni kuenjoy tu, lakini sina ubaya. Malaika wakaona, kwa sababu baraka ilikuwa ya huyu mzee Ibrahimu, wakaona wasinyang'anye huyu mzee baraka. Bado wakaeteni wakasema, mzee, tutakapokuja mwakani tutapata hapa kuna mtoto. Wale watu walikuwa wamekaa miaka ambayo mwanadamu wa kawaida kama angewaangalia hivi angetoa utabiri na kusema huyu hawezi kupata mtoto, amefika ile kiwango ambayo mtu apataki mtoto. Lakini kubali ama ukatae, katika ufalme wa Mungu hauangaliani kama mwanadamu. Macho ya ufalme wa Mungu inakuwa tofauti. Ninapokuambia kwamba naenda kukuombea, naenda kukutabiria kwamba unaenda kukuwa milionea, kubali ama ukatae, usianze kuangalia kusema kwamba una masomo, kwa sababu ufalme wa Mungu ambao umewekwa ndani yangu na malaika wa Mungu ambaye ametuma ndani yangu hajaambiwa kwamba aangalie hiyo masomo. Akisema ni wewe utabarikiwa, ni wewe utabarikiwa. Haijalishi uko na maisha gani sasa hivi, haijalishi uko na ufukara kiasi gani dakika hii, kitu ambacho kiko ni kwamba umeamini, umetengeneza njia yako vizuri, umefanya moyo wako Mungu ameupenda kuona unamtegemea, na mpaka umeamini neno la Angel Prophet ambalo limewekwa ndani yake ambalo ni la baraka, ukaliamini na ukasadiki ukasema Angel Prophet Samuel the Second ni wa ukweli na kuna kitu kiko ndani yake ambacho nimekiamini. Ukishafanya tu vile, wewe unaenda kuwa mtu wa ajabu sana duniani. Hebu pigia Mungu makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nawaambia kuna siku nilikuwa mtu wa chini sana, lakini wakati nilipoweka imani yangu mbele za Mungu nikawa ninafuata maagizo yake. Unajua kufuata maagizo ya Mungu ni kufanya kile kitu ambacho amekwambia. For example, kama sasa Nimetumwa sasa na nimepewa kazi rasmi ya kubariki watu wa Mungu watakaoamini. Kama ningekataa hiyo ingekuwa vita mimi kati yangu na Mungu. Na nilijaribu kumwekea condition nione kama atashindwa ndio niepuke. Nikamwambia Mungu sasa tukubaliane, mimi nifanye milionea, ukishanifanya milionea basi mimi na mimi sasa nianze kwenda kuhubiria watu na kuambia watu na wafanya mamilionea kupitia ufalme wako. Naye Mungu akajua hiyo ni jambo kidogo, akanibariki, akanitendea mambo makubwa. Kila kitu nilichokuwa nikitamani akanipea. Kama ni gari nikapewa, kama ni nyumba nzuri ya kifahari nikapewa. Ni nini kile kingefanya nikose kuja kufanya hiyo kazi? Hakuna. Hakuna. Na nikamwambia ukinipa sitawacha kukutumikia, kwa sababu kuna watu nao Mungu wanaogopaka, kama atakupatia urudi uruke, utajiri wako ukuwe ni wa kujibamba peke yako, hata ukumbuki Mungu. Sasa shughuli zimekuwa mingi mpaka kanisani hauendani juu ya biashara yenye imeshika. Hiyo inaweza fanya Mungu akasirike sana mpaka kunyang'anya zile mali, ama upate kwa maisha yako zimeisha kabla hujatoka ulimwenguni, zimeisha. Sitaki kuenenda sana, sitaki kukueleza sana, lakini nataka nikwambie kwamba nimetumwa nikubariki.
Amen.
Hata wewe mwenye uko nyumbani, nimetumwa nikubariki. Na condition ni moja, kwa sababu kwa Mungu kunakuwa na kitu kinaitwa terms and condition. Condition ya kwanza ni kuamini malaika nabii Samueli wa pili kwamba kile kitu ambacho kimewekwa ndani, malaika ambayo yuko ndani yake, kwamba ametumwa kwa ajili ya maisha yako. Ukiamini hivyo, kubali au ukatae, hata kama kuna watu walikuwa wamekutabiria kukuambia wewe kwenu nyinyi ni masikini kuanzia babu na babu ya babu ya babu, hakuna mtu aliwahi faulu, hata wewe ni hivyo hivyo kulingana na familia yenu. Sasa nataka nikaze hiyo maneno na niifunge kupitia kamba hii ambayo ni kamba ya madhabahu ambayo angel amepewa kwamba akifunga tu na anena kwamba ameifunga kwa ajili umeamini. Wewe mwenye umeamini, wakati anaifunga, kubali ama ukatae, mapepo za umasikini, shida la umasikini ambao umekuwa ukikufuata, utaondoka kwa maisha yako. Wewe pamoja na uzao wako utaenjoy utajiri, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali za Mungu, sio za shetani. Nashangaa sana wakati watu wanaona watu tajiri wanaanza kusema huyo ni wa shetani. Hakuna mahali kwa hii Biblia, enda kuanzia mwanzo hadi mwisho uone fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Hiyo inamaanisha ukiwa kwanza Mkristo, ukiwa mtu mwenye unamwamini Mungu, unafaa utajirike hadi watu washangae. Hebu pigia Mungu wetu makofi.
Amen.
Pigia Mungu wetu makofi. Kuna sample za Biblia, kina Ayubu, kina nani, walikuwa watu matajiri na walikuwa watu ambao walipendeza Mungu. Ina maana kwamba si ati ukitajirika kwamba yeye ni adui ya Mungu, bado wewe ni rafiki ya Mungu. Hadi Mungu mwenyewe akampruvia shetani, akamwambia huyu mtu hata si ati ananipenda kwa sababu ya utajiri, bali ananipenda kwa moyo wake. Na akatuma shetani akaomba ruhusa, akasema wacha niende jaribu, hata kujaribu kumhangaisha. Akajaribu, akajaribu, akashindwa. Kwa nini? Yule mtu aliongeza utajiri wake mara nyingine saba kwa ajili alionyesha kwamba yeye na Mungu wako kitu kimoja. Hiyo ina maana fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Amen.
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 Kuwa bilionea ama kuwa trilionea, hiyo wewe, hiyo ni mali za Mungu, kwa sababu fedha na dhahabu ni za nani?
Someone.
Ni za Mungu. Kwa hivyo wacha kuogopa, wacha kuogopa. Wewe ambao unasikiza mahubiri hii yako ukiwa nyumbani, ninataka nikukaribisha katika ufalme wa Mungu na nikwambie nimetumwa ili nikubariki, na condition ni moja, kuamini na kufuata maagizo ya maandiko ambayo inasema kwamba ukae venye Mungu anapendanga na uamini.
Oh, yes.
Imani inaweza kuokoa mpaka milima ambayo unadhania haitaiondoka kwa milima kwa maisha yako.
Yes.
Hapa katika hema la maombi, wateule wa hapa waliona tukiondelewa ni mambo mazito sana ya mamilioni ya pesa. Kukisimama mtu mkubwa katika serikali na akaondoa ile mambo makubwa sana. Ilikuwa ni jambo moja, kwa sababu kuna watu wanakuwa na shida, kuna watu kabla hawajaona miujiza hawaaminingi, na ndiposa nakwambia hata miujiza mingi inatendekana ili watu wengine waamini huyu Mungu. Hata Musa alitumwa kwa wana wa Israeli akapewa miujiza mikononi mwake ili wale watu wajue kwamba kuna Mungu anatenda kazi ndani ya yule mtu, ili waamini kwamba kuna Mungu ambaye anatengeneza ile jambo. Watu wanakuwa na shida.
Yes.
Hata angel prophet wengine wakimwangalia wanadhania ni wa kawaida, hadi mpaka Mungu anajidhihirisha katika video. Katika video zangu kuna video inabidi Mungu ajidhihirishe ili watu wengine wenye hawaamini wapate kuamini kwamba ni Mungu ananitumikia, ni Mungu yumo ndani yangu. Kuna video inaitwa Mwangaza Mkuu ambayo nilipokuwa nikihubiri, nilipokuwa nikiambia watu waamini neno la Mungu lililo ndani yangu la baraka, tukiwa tu mahali nje, Mwangaza wakati tulipoingia katika maandiko, video ikashuhudia mwangaza, na hata hiyo video niliona iliandikwa mwangaza mkuu. Wakati maandiko tulipokuwa tukiomba, mwangaza ukakuja, kwa sababu malaika, watu wataamini kwamba ni malaika watakapoona mwangaza. Although sasa ile sijui kama kuna wenye waliona, lakini kama hukuona, siwende basi katika video basi tazama. Ndio tu tunaposema kwamba ama ninaposema kwamba kuna malaika yuko ndani yangu wa baraka, ndio uamini. Wacha kusumbua watu wewe. Miujiza ambayo mimi mwenyewe nimeiona kwa maisha yangu imeshatoa thibitisho tosha kwamba Mungu yuko pamoja na malaika wake, Angel Prophet Samuel the Second. Kwa hivyo wewe kazi yenye umebakisha tu wewe uamini, ninapokutabiria, ninapokunenea, ukiamini mambo ikutendekee. Sijui kama tunaenda vizuri, tumebakisha dakika ngapi ili tumalizie? Kwa sababu mimi nataka kumalizia. 6. Amen. Mwelekezo wangu ananiambia kwa dakika 6 tukue tumemaliza ili watu wakuwe wamefikiwa na ujumbe. Amen.
Amen.
Na sitaki kutupa wakati. Ninataka wewe ambao uko nyumbani, wewe ambao uko kanisani na wewe uko nyumbani, uamini pamoja na mimi. Wenye wako kanisani na wenye wako nyumbani, tukuwe na imani moja, kwa sababu Mungu anakuwa wireless. Tukiwa hapa anaweza onekania mtu mwenye ako ng'ambo ama mwenye ako Kenya mbali sana na penye tuko sasa hivi. Tuko Eldoret, lakini kuna mtu anaweza onekaniwa na Mungu akiwa Mombasa ama Nairobi ama akiwa Amerika, tutakupigia video hii.
Yes.
Amen.
Amen.
Ukiuliza ni aje, teknolojia ya simu ililetwa kutoka mbinguni tu. Ati sasa hivi unaongea na mtu ukiwa hapa, akiwa Amerika, akiwa wapi, unaongea naye ni kama uko naye hapa kwa hapa. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Hiyo ni knowledge tu ya mbinguni ilichukuliwa kidogo ikateremshwa hapa duniani. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo ninapokubariki kama uko wapi ama wapi duniani, hiyo baraka itakufuata. Bora umeamini na kusema Angel Prophet Samuel the Second, kile kitu ambacho huyo malaika ambaye yuko ndani yake nimemwamini na ninaamini kwamba anaenda kufunga mapepo za umaskini katika maisha yangu na nitatajirika. Shetani apenda sipende, utatajirika hadi watu ambao walikuwa wanadhania utaishi maskini kwenu ama utaishi maskini watashangaa. Na wakikuuliza ulitoa wapi, usiogope kuambia Angel Prophet Samuel the Second alikunenea ukaamini na umebarikiwa. Utakapotoa zile shuhuda zinasaidia kuinua ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu utainuliwa kwa njia moja, matendo ambayo Mungu anawatendea wateule wake. Amen. Tuinuke juu kwa miguu yetu. Kwa wale ambao wanaweza taka kusimama na madhabahu hii ama kushikilia madhabahu hii kwa njia moja ama nyingine ya sadaka ama fungo la kumi ama kitu chochote. Kuna wenye wanasemaga tunataka kutoa sadaka lakini tunashindwa tutakufikiaje? Namba yangu ya simu ni 0728 016 700, 0728 016 700. Ambao wako kanisani, zaka na sadaka wataendelea tu kutolea hapo, na pia hata kama pia wao ziko katika simu zao wanaweza tuma. Na bila kutupa wakati, nataka tuinue mikono yetu juu. Nataka tuinuke kwa miguu yetu kwanza, hata wale ambao wako na watoto, hebu tuamini na tuamini Mungu na tujipe, tukue strong, tuinuke juu. Unaona kuna wenye wako na watoto, ni asante Mungu amewabariki na watoto wazuri. Inukeni juu ili Mungu hata akiwa mbinguni aone mmemheshimu. Amen. Tuinuke juu kama bendera ya taifa ikipandishwa juu, na ni bendera tu ya hapa taifa, unapataka lazima usimame imara, huwezi jaribu kukaa chini, unaweza wekwa ndani. Sasa pia wakati jambo kama hili linaendelea, ni vizuri kuheshimu. Ni dakika kidogo tu, kama dakika 2 ama 3. Nataka tu nishukuru Mungu kwa sababu mimi sinaga mambo mengi, miujiza inatendeka kupitia kushukuru Mungu. Amen. Yesu alipofanya chakula ikawa mingi kupitia kijana mmoja aliyebeba samaki, alishukuru tu. Watu hawajuangi siri ya kushukuru. Kushukuru ndio miujiza mingi inafanyanga, kwa sababu Mungu wetu anakuwa ameshafanya. Wakati tunapotunena inatendeka. Kwa hivyo ni kumshukuru tu, na mimi Mungu wangu nitakushukuru kwa ajili ya huyu mteule ambaye ameamini. Amen. Mfalme wa mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo na mchana huu wa leo ambao umesababisha niwe ndani ya madhabahu hii ya hema la maombi. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kuna watu wengi ambao wanatazama, kuna wenye wameamini wakiwa nyumbani, wengine wakiwa kanisani. Na kwa sababu umenipa mamlaka ya kufunga mapepo za umasikini katika maisha ya wateule wako watakaoamini neno lako ambalo umeliweka ndani yangu, kwa mara ya kwanza nitafunga mapepo ama zile Laana za umasikini ambazo zimekuwa zikifuata huyu mteule. Kwa mara ya pili nitafunga zile mapepo za umasikini, na kwa mara ya tatu kwa huyu mteule mwenye ameamini akiwa mahali popote duniani penye yako na ameamini neno lako ambalo umeweka ndani yangu, nimefunga pepo za umasikini katika maisha ya ndugu huyu na dada huyu na mtoto huyu mwenye ameamini neno lako kupitia Angel Prophet Samuel the Second. In the name of Jesus. Hakuna mapepo za umasikini zitakaye andama huyu mtu ambaye ameamini neno lako, nikiwa nimesimama madhabahuni mwako na nikiwa nimevaa mavazi ambayo wewe mwenyewe ndio uliitoa na kusema kwamba nifanyishe kazi, nibariki watu wako. Nimekushukuru Mungu wangu mbinguni kwa ajili watu hawa watabadilishiwa maisha, watatendekewa na miujiza katika maisha yao. Pepo za umasikini zimefungwa kwao pamoja na uzao wa tumbo zao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba pia ninashukuru. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Wewe ambao uko hapa na mwenye uko nyumbani, jua kubali ama ukatae, kama umeamini neno la Angel Prophet Samuel the Second, saa hii venye tunaongea na wewe, mapepo za umasikini zimeingia katika kamba hii ambayo nimekuambia ni kamba ambayo inafaa niweke vizuri zaidi. Kwa ajili ni hatari sana mtu kuifungua, kwa sababu wale watu wanadhania ni mchezo. Ukifungua hii kamba ya gold ambayo nimeivaa, ukiifungua umasikini unakufuata na hautawahi weza kuunasua, kwa sababu ni madhabahu iliyokuwa imefanywa katika kamba hii. Kwa hivyo na mimi ni kazi yangu kuilinda na kuichunga, labda mtu akirudi akuwe kwamba anaweza enda kutafutana nayo hadi aipate. Ukiifungua shauri ni yako. Mbarikiwe sana nyinyi wote ambao wameamini neno la Mungu. Asante sana kwa wale ambao wametoa zaka na sadaka. Naona kuna wenye wanazidi kujitolea katika kanisa la Mungu la Hema la Ng'ombe Prayer Tent Church, na ni vyema kuamini Mungu na kumtolea pia zaka na sadaka, kwa sababu kupitia pia.